Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, tunayo furaha ya pekee sana leo kuletea historia ya wimbo nambari 129 unaopatikana katika vitabu vya nyimbo za Kristo. Wimbo huu unasema Kumtegemea Mwokozi. Ni kupitia usomaji pekee ndipo unaweza kugundua siri hizi ambazo zinapatikana katika vitabu. Historia ya wimbo huu inaenda katika ule mwaka wa 1850, na hapa tunamkuta mwanamama mmoja ambaye amepitia changamoto kubwa sana. Mama huyu aliyeishi kati ya mwaka 1850 mpaka mwaka 1917, yeye aliyekuwa anaitwa Loisa na mume wake alikuwa anaitwa Reed, lakini walikuwa na binti yao mdogo aliyekuwa anaitwa Lily, na waliishi katika mji wa New York katika ile nchi ya Marekani. Loisa anasimulia ya kwamba siku moja majira ya mchana walikuwa wamepanga kwenda katika eneo la ufukwe wa bahari kwa ajili ya mapumziko ya mchana, na walikuwa wameandaa chakula chao kizuri watakachokifurahia katika hayo mapumziko yao ya mchana. Kwa hiyo wakiwa watatu, Loisa, Redi pamoja na Lily binti yao, wanapokuwa wakifurahia chakula chao cha mchana na wakiwa wana refresh pale ufukweni, mara wanasikia sauti ya mtoto wa kiume ikilia baharini, na wanagundua ni kijana mdogo anayezama baharini na anatoa sauti ya kuhitaji msaada. Mara Ridi ambaye ni mume wa Loisa anakimbia haraka haraka akiwa ameshamuona anavyozama, akihangaika, anavyokunywa maji, anakimbia anaanza kumwokoa. Lakini cha ajabu, anapokuwa akimshika mkono kwa ajili ya kumwokoa, ndipo nguvu za yule kijana zikawa kubwa zaidi ya nguvu za Red. Kwa hiyo akamzidi nguvu, akamshika, wote wakafa maji. Oh, wakati Loisa anaangalia lile tukio hakuamini kilichokuwa kinaendelea. Ndipo akabaki katika majonzi makubwa. Mume wake amefariki, amebaki yeye na binti yake Lily. Wafanyeje? Wanarudi nyumbani, maisha yanaanza kuwa magumu, wanaanza kukosa fedha kwa ajili ya mahitaji yao, chakula nyumbani kinakuwa ni changamoto, na ndipo ambapo wanaamua kujiingiza katika kazi ya umishonari, wakiamini ya kwamba kupitia kumtumikia Mungu, Mungu atawaongoza na kuwapatia chochote ambacho wanakihitaji. Loisa hatimaye anaanza kuishi maisha ya kutapatapa, na miaka inapoenda anaamua kuhamia kule Afrika ya Kusini, na huko akaamua kufanya kazi ya Mungu kwa zaidi ya miaka 25 akiwa kama mishonari. Siku moja akiwa katika kazi ya umishonari, maisha yakiwa magumu, japo anamtumikia Mungu, lakini taabu ni kubwa sana. Siku moja aliamka asubuhi akiwa hana fedha, nyumbani ndani hakuna chakula. Ndipo alipopiga magoti akamwomba Mungu, Mungu nisaidie, nimetoa maisha yangu kwa ajili ya kukutumikia. Je, utaruhusu nikose chakula? Anaposema amina, anapofungua mlango wa nyumba yake, anakuta katika ngazi za nyumba kuna chakula tele kimewekwa. Ndipo anaandika wimbo huu kwa lile tukio la siku ile, anasema kwa kumtegemea Mwokozi Mungu anaweza kufanya mambo makuu. Ndipo Loisa pamoja na binti yake Lily wanaamua kuhamia katika nchi nyingine inaitwa Rhodesia, wakaendelea kufanya kazi za umishonari mpaka anafariki ule mwaka 1917. Loisa alikuwa amefanya kazi kubwa sana na watu wengi kupitia huduma yake walimuona Bwana. Mtegemee Mwokozi. Mungu anakusikia. Mungu anaona unavyolia. Mungu anaona unavyohangaika ndani ya moyo wako. Inawezekana kuna jambo gumu sana ambalo linakuhangaisha. Mungu hashindwi na jambo lolote. Wewe mtegemee Yesu na Yesu atakuwa pamoja na wewe.
Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uendelee kubarikiwa na video nyingi zinazokuja kutoka Soma Vitabu TV.